Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, ukiweza kuwataja wasanii wakali Tanzania na katika kuwataja kwako ukakosa kumtaja Marioo, basi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine utakuwa umefanya makosa makubwa sana, si kwa ushabiki wala si kwa kulazimishana, ila hali halisi iko hivyo. Sasa Marioo bana kaweza kufanya jambo ambalo limeweza kuwafanya mashabiki wa Konde Boy kuweza kujiuliza mengi na Harmonize kuweza kukutwa na jambo zito sana mara tu baada ya Marioo kuweza kufanya hiki ambacho ameweza kukifanya. Nami kama ambavyo nafahamu, siwezi nikakosa kuletea vitamu kupitia hapa King Po TV. Kikubwa tafadhali tu kama bado hujasubscribe basi naomba basi hapo chini sehemu nzuri kabisa chini ya video yako mkono wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza maandishi hayo, lakini usisahau kuturn on notification ili mradi uwe mwanafamilia bora kabisa wa King Po TV. Lakini kama umefanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu akubariki sana, endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa. E bana, listi ya wasanii ambao wanafanya vyema kupitia mziki wa Bongo Flava kwa sasa, Marioo naye lazima aweze kuwa katika top 5 fulani ama top 3 hivi. Yes, japokuwa kupitia tuzo za Afrima aliweza kuwekwa katika nafasi kama vile msanii chipukizi, japo wengi walilalamika sana kuweza kusema kwa nini Marioo ameweza kuwekwa katika nafasi hiyo, lakini huku Harmonize yeye alikuwa ni kama hayupo kabisa. So mambo mengi ambayo yaliweza kujitokeza. Sasa Marioo bana amekuwa ni mtu wa kimya sana, sio mtu wa kiki, sio mtu wa kufanya jambo kwa kurupuka, ni mtu ambaye anafanya mambo kwa kuweza kufikiria mara mbili mara mbili. And that's why mpaka sasa anazidi kukamatia nafasi yake ile ile ambayo anayo katika uandishi, katika melody, katika feeling na vitu vingi sana ambavyo Marioo anavifanya ambavyo vinazidi kumpa heshima. Sasa leo ni Christmas of course, ni siku ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Kwa Wakristo naweza nikasema hivyo, lakini kwa Waislamu hao leo ni siku ya kuweza tu kuangalia nyumba gani leo tunaweza tukaingia na kupata pilau kidogo, soda kushushia, mambo kama haya hapa, lakini ukiwa umealikwa, kwa sababu kama hujaalikwa na kwa mambo kidogo hayako sawa. Sasa Marioo kupitia akaunti yake ya Instagram status ameweza kupost ujumbe ambao umeweza kuwashangaza wengi sana. Labda nikusomee kwanza, alafu nikuletee kile ambacho kimeweza kuhappen mara baada tu ya ujumbe huu wa Marioo kuweza kushika nafasi kubwa sana kwa mitandaoni. Sasa tunafahamu moja kati ya madirekta wakubwa ambao waliweza kufanya kazi na Marioo ama bado wanafanya kazi na Marioo ni director Hanscana. Sasa urafiki wao, undugu wao, ukaribu wao ulikuwa ni ukaribu ambao sometimes walikuwa wakielimishana vitu vya hapa na pale, kuweza kujaribu kujuzana mambo ambayo huenda Marioo hayafahamu, Hanscana hayafahamu, ama Hanscana hayafahamu, Marioo anayafahamu. Wanapeana ujuzi kupitia urafiki wao ambao upo. Sasa Marioo kupitia status Instagram ameweza kuandika ujumbe huu hapa. Nakumbuka kuna siku moja tuko safarini na kaka yangu Hanscana, tukawa tunapiga story. Akaniambia eti mlima Kilimanjaro ukibutuka volcano inafika mpaka Mtwara, yani vipande vya mlima vinafika mpaka Mtwara kutokea Moshi. Yani akaka emoji ya kucheka, and then akaandika da bro Hanscana asante sana, afu akaweka love emoji fulani vile ya kopa, au sio? Sasa ujumbe huu bwana kwa wale wazee wa kutafasili hivyo yani wameweza kuleta makubwa, na hatimaye kwa upande wa Harmonize hii inawezekana ikawa ni bonge la onyo ama anaweza kusema inawezekana ni nafasi fulani hivi ambayo Marioo anaamini kupitia mziki wake anaweza akafikia. Sasa ameweza kuzungumzia Mtwara, ameweza kuzungumzia Moshi, na ni vitu ambavyo kwa upande wa Marioo vipo karibu karibu. Tukizungumzia Moshi tunamzungumzia Marioo, tunazungumzia na wasanii wengine, lakini pia tukizungumzia Mtwara tunamzungumzia Konde Boy Jeshi Harmonize mwenyewe. Sasa hali imekuwa hivi, tukianza kusoma kwa umakini kabisa hapa, Marioo ameweza kusema hivi kwamba Alikuwa na kaka yake ambaye ndo Hanscana, na Hanscana akamwambia hivi, mlima Kilimanjaro ukibutuka, yani volcano ikilipuka, yani volcano inaweza kafika mpaka Mtwara. Yani vipande vya mlima vinafika mpaka Mtwara kutokea Moshi. Yani kaka emoji hiyo. Sasa kwamba kipaji cha Marioo bana, kwa wazee wa kutafsiri na kuweka mambo hadharani. Unajua msanii, ndio maana akaitwa msanii kwa sababu yuko ndani ya sanaa. Sasa sanaa ina vitu vingi, ubunifu, lakini pia naweza nikasema vitu vingi mradi tuweze kufikisha ujumbe kwa hadhira. Sasa Marioo ameweza kufikisha ujumbe kwa mtu ambaye ameweza kumkusudia kabisa kwa namna ya kipekee na kwa namna ya kielimu zaidi. Yani hapa lazima uweze kutumia fikra zako. Ameweza kuzungumzia kipaji chake kwamba kipaji cha Marioo siku kikiweza kubutuka, basi lazima Mtwara na yenyewe itaweza kupata taarifa, akiwa na maana kwamba Hanscana kwa kipindi kile ambapo walikuwa wakisafiri na vitu kama hivyo hapo, kutokana Hanscana ana weledi mkubwa katika upande wa sanaa, aliweza kuona kwamba Marioo ana kitu kikubwa sana ambacho siku akija kukifanya kwa ukubwa wake, basi hata hawa wasanii ambao wanafanya vizuri, mfano Diamond Platinumz na Harmonize, basi lazima wataujua moto wake ni nini. Hii tafsiri imekuja mara baada pia ya Marioo kuweza kuachia ngoma yake na kuweza kushika ufahamu wa kila shabiki. Hapa anazungumzia hata mashabiki pia wa Harmonize nao wameweza kujiunga katika kuweza kusupport hiki, na inaonyesha wazi kabisa kwamba ukubwa wa Marioo sasa unakwenda kuwa katika hadhi kubwa kuliko ya pale ambapo alikuwepo, na tumeweza kuona sasa vipande vya mlima Kilimanjaro vimeanza kufika sasa mjini Mtwara. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini ninachomkubaliaga huyu jamaa ni mtu ambaye disi zake za kijanja sana, kwamba haoneshi wazi wala hakuamini kitu fulani, ila wewe mwenyewe sanuka. Sasa Harmonize tusubirie kitu gani ambacho naye ataweza kuachia hapa kati, kwa sababu Diamond Platinumz kaweza kuachia ngoma, Marioo kaweza kuachia ngoma. Tusubirie hapa kati kitu gani ambacho kitaweza kujitokeza kwa upande wa Harmonize, maana najua naye kuna kazi zake lakini hazijafanya vizuri baadhi, lakini inawezekana muda sio mrefu naye akabutua kikubwa zaidi. Hebu niambie mfuatiliaji wa King Po TV, kama ni shabiki wa Harmonize, una lipi la kuweza kumwambia Marioo? Lakini pia kama wewe ni shabiki wa Marioo mwenyewe, basi una lipi la kuweza kuambia mashabiki wa Konde Gang? Mziki wa Marioo vipi, watauweza ama ndo mambo fulani hivi? Basi lolote lile, angusha comment zako hapo chini, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Na kupendaga sana, naamini pia unanipenda vile vile. Basi sawa, mambo ya kufanya ni kama vile ambayo nakwambia siku zote, usisahau kabisa kumwambia rafiki yako kwamba kuna King Po TV, waweza kumshare linki ili mradi mambo yawe mukidi mukide. Sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.